Kwa haraka.
Sikieni watu wa Mungu mlioko hapa, tufanye uamuzi moja kwamba huyo Robert aletwe hapa, akishaletwa tukishamuona ili kaburi lifukuliwe.
Makaburi na mmeamua nini? Karibu, anza kwa majina.
Kwa jina naitwa ndugu Evarist Yohanes au kwa jina lingine naitwa Evarist Tilito.
Ndio.
Kwa kweli ni mshangao kwa sababu kwanza mimi mwenyewe huu msiba ulipotoka sijashirikishwa. Nilikuja kushirikishwa wakati siku kesho yake ndiyo anasika. Nimepigiwa simu saa 11 ya jioni, nikaambiwa kesho kuna mazishi kule nyumbani. Ndio asubuhi nikaingia, nikaja huku kwenye msiba kwenye boma. Mimi sijajua kitu kilichoendelea kule mochwari, kwa sababu mochwari waliokwenda ndio anaweza kueleza kabisa ya kwamba wameingia kule kama nani, na kule mochwari ni kama ni mtu wa boma aliyeingia kwenda kukagua, ingejulikana ya kwamba sio mtu wa nyumbani. Kwa hiyo waliokwenda mochwari sio mtu wa boma, sio watu wa boma. Kwa hiyo kwa kweli ndio tatizo limetokea hapo.
Kwa nyinyi hamkukagua mwili wakati mnauzika?
Sikuwepo mimi, nimepigiwa simu yani kesho ndio anasika saa 11 ndio napigiwa simu ya kwamba kesho kuna mazishi.
Sasa leo watu wamefika hapo wanataka kufukua hilo kaburi, na wewe ndio wa kutoa idhini kaburi lifukuliwe ama la, kama mwenyekiti wa boma una lipi la kusema?
Mimi la kusema tu kama atafukua, labda kama kuna analalamika kwamba kuna mtu wa kwake ambaye amesikwa hapa, lakini kufukua kaburi hiyo maiti tutapeleka wapi? Au hiyo mifupa tutapeleka wapi? Tutapeleka wapi hiyo mifupa? Tutamba, kwa sababu hamna mlalamikaji.
Wao wanaamini kwenye kaburi hakuna mtu, kwa hiyo wanataka wapate uhakika hakuna mtu kweli ama alizikwa mtu tofauti na yeye ambaye yuko hai.
Ni ukweli kama amesikwa mtu tofauti na yeye, lakini hatuwezi kusema kwa hamna mtu kwenye kaburi. Kwenye kaburi lazima kuna mtu, labda tumesika mtu wa watu ambaye sisi hatufahamu, na wale walioleta tatizo lote ni wale waliokwenda mochwari.
Kwa wewe hautoruhusu leo watu wafukue hapa?
Sitaruhusu kwa sababu nitaruhusu wafanye ili wapeleka wapi hiyo mifupa? Wapeleka wapi?
Hautaki kujiridhisha kwamba huyo aliyezikwa labda amkuzika mtu, watu wanasema mzika mgomba.
Labda sasa boma labda boma ikae sasa ili turizike wote, ili tukague kweli kama kuna mtu ndani au hayuko. Au serikali ijisimamie.
Kwa hiyo Lakini kwa wewe huu umati unauambia leo hapa hapata fukuliwa.
Serikali kama ipo isimamie kufukua.
Nyinyi kama boma hamna shida.
Sisi kama boma hatuna shida, kama mtu wetu tumemwona, kuna shida gani?
Hamtaki kujiridhisha kama humo mlizika mtu wa namna gani?
Ndio nasema tunataka, lakini serikali iwepo basi simamie hiyo shughuli.
Lakini pia kama boma kumzika mtu ambaye sio wa kwenu kwenye eneo lenu, pia hiyo ikoje?
Ndio nasema kama sasa tukifukua ina maana tutarudishia ndani au tutapeleka wapi?
Wanasema manispaa au jiji atabidi akazikwa.
Nani atakayegharamia hiyo mzigo wakati mtu sio wa kwetu?
Kwa hiyo anayetaka kufukua aje na gharama za kufukulia.
Afukue apeleke mzigo wake.
Kwa hiyo mwisho kabisa huu umati unauambiaje? Maana watu walitegemea hilo lifanyike.
Mwisho kabisa mimi nawaambia watu wapoe ili tuangalie tutafanyeje baadaye. Tukikaa tutakuja kuangalia, kwa sababu kesho lazima kutakuwa na kikao kwenye boma ili tuweze kukaa, ili tuweze kuongea na viongozi, ili tuweze kufukua kama ni kweli Turizike kama hamna mtu ndani.
Haya, unachoamini wewe binafsi ni masuala ya kishirikina ama alizikwa ni mtu mwingine alizikwa kimakosa?
Si kweli, ni kimakosa tu, hakuna masuala ya kishirikina hapo. Hakuna.
Lakini
kwa sababu kwanza nasikia huyu kijana alipogongwa na pikipiki pale Mbauda. Kwanza kabla hajafa watu walikimbia wakataka kumuokoa, kumpeleka hospitalini. Akamuuliza kwamba je, wewe unatoka wapi? Akasema ninatoka kwa Ngulelo. Na mtu ambaye unamfahamu wa kusaidia ni nani? Akasema Masengo ambaye ni mjomba wake. Kwa hiyo ndio kitu ilileta matatizo hapa. Hey, ndio sasa akapelekwa wale watu wakaenda mpaka Ngulelo. Wakaenda akamtafuta boma ya Masengo wakapata, ndio wakasema mtoto wenu amekufa. Na ndio maana tumeamini tukaja tukasika.
Okay. Yeye ameonekana leo anasema kwamba amefuata mashamba yake. Kama mwenyekiti wa boma unafahamu kwamba alikuwa na shamba ambalo alikuwa hapewi enzi za uhai wake au kabla ya hili tukio?
Yeye hana shamba. Mkubwa wake ndiye alikuwa na shamba, lakini naye ameshafariki. Labda kama atapewa kama mbadala ya ndugu yake, lakini mpaka boma wakae warizike.
Lakini sio kwamba amefufuka kwa ajili ya shamba.
Hamna, hamna. Yeye mama yake alipokwenda akaenda naye ndiye akakaa huko huko. Ndio sasa kurudi kwake hapa ndio amerudi amekuwa mzigo.
Okay. Mzigo ukiwa na maana gani?
Nikiwa na maana ameletwa amekufa.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.